Kabisa. Hii nilikuwa sina kuiongea, bidi niongee. Ukiona familia watu waongei. Cha kwanza kabisa, aiza mdogo mtu au kaka mtu alioa mpenzi wa mwenzake. Ukiona msibani kwangu umeshaambiwa na marehemu Issa Azam, usikanyage, usitie mguu bro. Maiti kuna aina mbili. Maiti ambayo haina ndugu huwa inazikwa na jiji. Kwa mimi hapa, kama bahati mbaya atakuwa Diamond hayupo na timu yake wako safari nzima, sababu mimi msiba wangu utaongozwa na Platinum. Akiwa Simba hayupo na familia nzima, wataongoza jiji. Watu wanaoomba wake wema, watu ambao wanataka mahusiano mazuri, hakikisha wewe umetulia. Na kama faili lako la nyuma ulichezea watoto wa watu, basi kaungame.
Kuwa Issa Azam haoni ndoa ya Wema Sepetu na Whozu hiyo mwaka 2023.
Niko pale.
Nirudi nyuma kidogo, najaribu ku rewind vitu. Nakumbuka kuna posti moja ilipostiwa na dada yake au mdogo wake Alikiba. Nadhani ile kwa haraka haraka waambia jinsi ambavyo walikuwa wanachakachua, akasema kuwa hii ilikuwa inakuhusu kwa sababu umekuwa ukimuongelea Alikiba kidesign kusema kuwa ni ndugu yako mara sio ndugu yako na vitu kama hivyo. Yeye aliposti, nadhani ilikuwa Insta story, akaandika maneno marefu sana, kidesign kama anakumbuka, alisema kuwa inakuwaje unamuongelea mtu ambaye yeye hakuongelei, inakuwaje unalazimisha undugu na vitu kama hivyo. Huyo nadhani alikuwa ni dada yake na Alikiba, kidesign kama una force kuwaongelea alafu hawataki kuongelea na vitu kama hivyo. Uliona nadhani kama kuiona basi najua kuna zile tag na nini, au mimi ndo mara ya kwanza nakwambia. Unaipokeaje hii kuona wanasema kuwa unaongelea sana afu kizani kama wao hawakujibu, unatafuta attention tu ya watu na nini?
Sio kujibu, yani hawanijui. Hawanijui na sio ndugu yao. Ni sahihi. Main point kwa hapo. Hawanijui na sio ndugu yao. Kwa mimi upande wangu ni shobo. Kwa hiyo main point, hawanijui na sio ndugu yao. Upande wangu sasa mimi ni shobo. Lakini sasa unakuja sasa kiuhalisia. Wewe ambaye uko mtaani, unayenijua mimi kwenda daladala, angalia lifestyle yangu ya live. Na huyo ambaye kaandika hivyo, nani ambaye ana muhaho na shobo? This is watch 7 milioni kama 600,000 ambayo nikimpa mtu ananunua simu. Mimi naongea hapa. Kwa hiyo sasa siwezi kuongelea watu ambao kidogo na mimi wanisamehe sana kwa shobo zangu, lakini na mimi nao siwajui vile vile. Hatufahamiani kiukweli. Ilikuwa ni shobo. Hatufahamiani na hatujuani na hakuna undugu wowote. Ya, na wanangu wanajua hivyo.
Hadi wanao umeambia kuwa ile sio familia yako tena.
Na bahati mbaya nzuri wengi sana kwa ukiwa mtu na utakiwa ukiwa mzima, mtu akifa anakuja msibani utafuta attention au labda utafuta huruma pale. Oh ya, jamani poleni. Ukiona atuongee mimi na wewe live, sio mwanangu, na msibani kwangu usikanyage. Ukiona mimi na wewe nishakukataa live, na msibani kwangu usikanyage. Wanangu wote nishawaambia. Kwa hiyo ukichukuliwa hatua ya mwizi, sababu wanangu ni wakubwa. Miaka 15, miaka 12, miaka 8, miaka 4, hawa ni mapacha, ni matwisi wa kiume. Alafu na huyu mdogo Sanda Madangote. Ukiona msibani kwangu umeshaambiwa na marehemu Issa Azam, usikanyage, usitie mguu bro. Maiti kuna aina mbili. Maiti ambayo haina ndugu huwa inazikwa na jiji. Kwa mimi hapa, kama bahati mbaya atakuwa Diamond hayupo na timu yake wako safari nzima, sababu mimi msiba wangu utaongozwa na Platinum. Akiwa Simba hayupo na familia nzima, wataongoza jiji. Usikanyage. Maneno haya ni mabaya sana kuyasema binadamu wa kawaida. Mabaya sana. Lakini usiete shobo mtu ambaye hataki shobo. Usikanyage mtu ambaye anataka kutoa roho, mtu ambaye aheshimu haso zako, mtu ambaye anataka kutoa roho na wanao, sio mtu mzuri. Kana mbali kabisa. Sasa tunakufa eti poleni. Nafiki, muuaji. Kwa hiyo mimi ni bro, niko wazi bro kabisa. Niko wazi kabisa. Yaani bora niende motoni, lakini si kinafiki. Unafiki wa nini sasa? Mtu anaulizwa kati ya mama yako mzazi Na mpenzi wako nani unampenda? Mama yangu. Ndio sasa maisha ambayo anaishi. Mke wake anaishi expensive kabisa, mboga nane. Mama yake bro, papa aibu bro. Hadi aibu. Mwenyezi Mungu atujalie sana sisi ambao tunazaliwa na wazazi, tuweze kuwasaidia wazazi wetu na wenyewe warizike. Ingawa wenyewe hatuwezi, na wajua wanawake wana nguvu sana wanawake. Uhalisia kabisa wanawake ndio namba moja. Yaani uhalisia kwenye dunia, mtu mwenye pati kubwa ya kusaidiwa na mwanaume ni mwanamke wako, mchepuko wako au mke wako ndio namba moja. Mama yetu ni namba 4 au 7 huko. Kwa sasa Mungu atujalie tuweze kupata radhi za wazazi wetu. Mungu atukumbushe na atupe baraka kubwa za kuwasaidia wazazi wetu. Ingawa pira limegeuka, wanaotamba sana ni wanawake. Ila mtu kimhoji utasikia na posti Mother Day. Kachukua picha mama yake wamekaa hivi. Mama anatumia kiswaswadu. Beti bovu. Mwanamke ana simu mbili, 13 na Pro Max. Kwa sasa ushangaa inakuwaje? Inakuwaje? Yaani mwamba huyu anasifia sana kwenye mtandao kwamba mama yake ndio kila kitu. Mama sio nini? Nani kama mama? Na anaimba wale tena analia eti. Ikifika jioni sasa. Bro ni aibu bro. Lakini ugomvi mkubwa wa wasanii na ugomvi mkubwa wa familia za ndani kabisa. Hii ni kwa shida kuiongea bilioni niongee. Ukiona familia watu waongei. Cha kwanza kabisa, aiza mdogo mtu au kaka mtu alioa mpenzi wa mwenzake, huo ugomvi hauishi na familia huwa zinatengana, na huwa kuna timu hizi mpaka wanakufa. Nimeona, nimeyaona na mgeni kwenye familia yangu yamenikuta, nimeona
Okay, naomba nikazie hapo au nirudie hapo. Ukiona kwenye familia kuna ugomvi mkubwa.
kubwa ambao hamnaga, hakuna mapatano, hamna vikao, masikilizano. Kaka mtu au mdogo mtu mmoja alioa mpenzi wa mwenzake.
Okay, na kwenye familia yako imetokea. Unataka kuniambia kuwa kwenye familia yako ugomvi huu ambao unaendelea ni kwamba huyu kaka mtu alioa aliyekuwa mpenzi wako?
Sasa hapo ndo za ndani kabisa, za ndani kabisa, hizo ni za ndani kabisa. Ukiona, narudia tena, mi kwangu imetokea, mi kwangu imetokea, lakini familia nyingi imetokea. Naona ukiona ugomvi usokwisha au bifu la kiorohoro na kiomboi za matenkini za ndani, ujue kuna mtu kaoa mpenzi wa mtu kati ya kaka au mdogo mtu. Lakini ukiona wasanii bifu aliishi, kuna msanii aligonga mtu wa mtu akapewa na hela. Ukiona msanii na msanii bifu sio biashara. Sababu biashara wanaokea Davido na Wizkid, bifu lao limeisha. Biashara hii. Ukiona mtu hataki maelewano, bifu aliishi, basi kuna mwamba mmoja alikamata mashine akababua na akaongwa na hela. Mimi sio blaza, mi blaza ujue. Mimi mwanangu, mimi eji yangu ni Dully Sykes. Ndio mwanangu sana Dully Sykes. Mwanangu sana Dully. Kwa vijana wote hawa kwangu namba zao ni ndogo. Mimi ndio blaza ujue. Na hao wote hao nawaona ona sio nani, sio Dully, sio nani, sio Biskizi, sio Mr Blue, sio nani. Wote hao ndugu zetu. Wanakuwa tunawaona. Kwa mimi blaza ujue. Naelewa. Na ni blaza ambaye sijawahi kutumia aina yote ya kilevi. Kwa kumbukumbu zote. Sijawahi kufanya kwa sababu mambo yanaondoka kichwani. Material yanahama material. Sijui vitu vinahama material. Kwa mwamba material yote yapo, mambo yote yapo.
Kuna fumbo hapo umetuwekea, najaribu kulifumbua nashindwa kufumbua na nini.
Huwezi kufumbua, lakini wakubwa washaelewa. Wale wakubwa wale ambao wamesoma Cuba washaelewa. Watu washaelewa. Watu washaelewa, iko wazi kabisa.
Okay.
Okay, tuko vizuri. Basi sawa, hao ambao wameelewa nadhani wataniambia chini kwenye comment. Yanayoendelea sasa hivi mtandaoni ni Chibaba pamoja na Chimama, ni majina ambayo yanakuwa kila siku. Chibaba Whozu, Chimama Wema Sepetu. Ndoa mwaka 2023. Tunaiona ndoa Issa.
Nilisema niko pale. Na naulia tena niko pale. Unajua niwasaidie. Mimi ndoa yangu ya kwanza nimeoa 2006, 2005. 6 5, 2006, 2005 ndio nimeoa ndoa ya kwanza. Kwa hiyo ndoa yangu ya pili nikaoa 2020 na 20 na 19 ya humo. Kwa hiyo najua watu wengi sana wanaoa wana feki. Na ukioa ukifeki, maisha yako ni feki. Na jibu la feki huwa halina time. Limezidi sana, ni miezi kadhaa tu. Na wengi wanaoa, anataka ameenda kuoa honeymoon, anataka akakae sehemu fulani. Wakati sehemu alokaa ile hata mtaji huo hana. Huwa nawaambia watu, ukihitaji mwanamke alotulia, swali, wewe umetulia? Usirukeruke tu. Haiwezekani, ni mwangu na mgonga. Sio, wewe umetulia. Kwa sababu ukitaka kuacha uhuni, ukitaka usiwi malaya, ukitaka usiwi mzunifu, hakikisha kila mwanamke unayemuona unampa respect, kama dada yako, kama mama yako mzazi, kama mdogo wako, kama mzazi wake. Ukimpa mwanamke heshima hiyo, huwezi kuwa muone. Mimi nishasaidia watu wengi sana wanawake. Makazini, sehemu zote sana nimewajiri watu. Si ya kuwatongoza. Nimewapa heshima yao kama wanangu, kama wadogo zangu. Basi huwezi kuwa muone. Na Mungu atakulinda sana. Ila ukiwa ni mchafu, basi maisha yako wewe ni machafu. Na utapata watu wachafu. Na usilalamike. Kila muosha uoshwa. Hii iko sawa. Usiku mchana. Ukitaka ustaki mchana utaingia. Ukitaka ustaki usiku utaingia. Maneno ya Mungu amekaa hivi Sheikh. Mwenyezi Mungu hajawahi. Ukitaka kutulia upate mtu alotulia na wewe utulie. Kama hujatulia utapata mizangamuo.
Una maana gani hapo?
Maana yake watu wanaoomba wake wema, watu ambao wanataka mahusiano mazuri, hakikisha wewe umetulia. Na kama faili lako la nyuma ulichezea watoto wa watu, basi kaungame. Sio kutulia. Mwenyezi Mungu, kuanzia leo nilikuwa kahaba mimi, nilikuwa mchafu mimi, Mwenyezi Mungu nisamehe, sio mimi, ilikuwa ni matamanio na wengine waliniforce, Mwenyezi Mungu. Nisamehe mimi. Sasa hivi na haha, nataka mpenzi mwanamke bora alotulia. Allah atakusikiliza. Na hakuna mtu ambaye anapenda kuombwa kila siku kama Mwenyezi Mungu. Ila binadamu kila siku ukiwa unamuomba anachoka. Ah bana, kila siku mimi bana, amkome kule sehemu nyingine. Kwa hiyo Allah anapenda kila siku muombe, anasikia raha. Ndio maana Mwenyezi Mungu haonekani. Aliyajua haya. Mwenyezi Mungu humuone sababu aliyajua haya. Aliyajua haya kwa sababu umati wake mkubwa sana. Na manabii waliomba na mitume iliomba kwamba tunaomba tugae riziki. Allah akamwambia haiwezekani, sifa hii ya riziki niacheni mwenyewe, ndio ninayejua apewe nani, nani asipewe. Nyie mtachagua sana, mtaangalia mishepu, watu weupe. Allah angalie hicho. Anawapa watu tu. Anawapa tu. Mwingine msela, mwingine mwizi, anampa riziki tu. Baadaye kwa Allah kuna mzani, Sheikh. Kuna mzani kwa usiwe mnafiki, usiwe na roho mbaya, wapende watu, ongea maneno mazuri. Baadaye msanii wako uwe mzuri kwa Mwenyezi Mungu. Wapende watu Sheikh, maisha mafupi haya. Mimi Issa Azam kwa bahati mbaya au nzuri sana nimesaidia watu wengi sana. Sijawahi kuwa na roho mbaya. Eti chuki. Ukikumbuka kunisaidia sawa, usipokumbuka
Ina maana kuwa Issa Azam haoni ndoa ya Wema Sepetu na Whozu hiyo mwaka 2023.
niko pale. Niko pale. Niko pale. Wana mambo wanafanya, afanya, lakini niko pale. Ndoa ni issue nyingine sana bro. Achana na ndoa bana.
Ikitokea wakafunga ndoa? Ikitokea wakafunga ndoa.
Niko pale.
Kufanya nini pale?
Hasa kweli pale sijui jibu lake hujui la nini? Niko pale. Wanajua watu wenyewe. Niko pale. Jibu wanalo.
Okay, basi sawa. Tumepiga story nyingi sana. Hebu ongea na watu ambao Wanakufuatilia, wanapenda haso zako, lakini pia ni mwanafamilia naweza nikasema wa Simba Sports Club, lakini pia mwanafamilia wa Simba huku Wasafi na vitu kama hivyo. La kumalizia kwa Watanzania.
Kwanza nawashukuru sana Watanzania na kwa furaha kubwa ambayo sisi ambao tunao na Simba. Tumefurahi sana kwa mwitiko wao mashabiki wa Simba. Tumewashukuru sana sana. Jana baada bahati ya kuongea na Mo akaniambia Issa, tunashukuru sana. Lakini kwa niaba ya shukrani zangu ambayo ametoa CEO, rais wa timu na CEO Barbara, mimi niwaambie na Watanzania kwamba try again, CEO Barbara, rais wa timu Mo, wamefurahi sana sana kwa mwitikio wenu uwanjani. Hawana wa kuwalipa, Allah atawalipa, na wanashukuru sana sana sana. Na hizi game ziko nyingi nyingi nyingi, msituchoke. Hamasa zitakuwa ni nyingi sana, tutakuwa na hamasa kila siku na tutakuwa tunawaita kila siku, msituchoke sababu Simba hajawahi kugawa tiketi bure. Simba sio betiruza. Simba sio timu ya utopolo. Simba sio timu ambayo ya kutetea huruma. Ukiitwa Simba tu maana ni mtu ambaye unajiamini, una msimamo na una nguvu. Simba. Kwa huwezi kuwa Simba tukaingia bure. Yaani ingia bure. Ah, wewe sio Simba. Utopolo unaingia sawa, ingia bure. Kwa hiyo Simba hakuna mambo hayo kabisa. Yaani usisubutu wewe una mambo yako sio ya kamseleleko afu uje Simba, hakuna. Lakini ndugu yangu mwana number 1 ngoma bora Tanzania ni Mbosso. Tusikie ngoma Mbosso, Mbosso. Msanii fulani ambaye akiachia hiti na kwenda gonga. Yaani Mbosso kaachia ngoma ambayo yani wewe mwenyewe ukisikia mwanangu, umuone mpenzi wako, utamsha mpenzi wako yuko wapi huyu hapa, yani mimi mwenyewe ndugu yangu mimi nipige ile ngoma ni mtoe mpenzi wangu wazi, mke wa tatu. Sasa hivi boss sasa sheshe kuoa watu. Sasa hivi kuoa shehe wangu. Kuna msemaji mmoja hivi. Sasa hivi anaposti wake tu. Yule wengine wamuita nani? Ashura Cheupe. Upande mwingine wanamuita Mzungu. Mimi namuita Tikiti Maji. Sasa hivi anaposti wanawake tu. Kaishiwa. Kaishiwa sasa hivi. Sasa hivi ana muhao, anaposti wanawake tu, ameishiwa kabisa. Kaishiwa yani. Kila kucha anaposti wanawake. Wanawake she wana stara yake. Si Waislamu tunajua wanawake wana stara yao. Nampa hii. Yeye si mtu wa dini, mwanamke ana stara yake. Tikiti maji, tuongelee mpira. Sisi Simba bro. Hii ndio Simba bro. Afu sisi ndio vijana wa Simba. Tuongelee mpira. Mwamba. Issa Azam mnyama. Hala.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.